Jaji wa Mahakama Kuu kitengo cha kazi Mheshimiwa Sophia Wambura amesema mgomo huo ulioanzishwa na CWT haukuwa halali kutokana na kutotimiza matakwa ya kisheria, ikiwemo kutotimiza saa 48 ya kisheria kutokana na kujumuisha siku zisizo za kazi ambazo kisheria hazihesabiki, pamoja na taarifa ya mgomo iliyotolewa kutoeleza muda wa mgomo na upigaji kura umefanyika wakati tayari mgomo ulishakuwa umeandaliwa, jambo ambalo ni kinyume cha sheria. Kutokana na mapungufu hayo, Mahakama Kuu kitengo cha kazi imeamuru uongozi wa Chama cha Walimu Tanzania kutoa taarifa ya kusitisha mgomo na kurudi kazini kwa wanachama wake wote, pamoja na kulipa hasara iliyosababishwa na mgomo huo, ikiwemo kuwafidia wanafunzi muda waliopoteza kimasomo. Baadhi ya wawakilishi wa vyama vya walimu wamelalamikia serikali kuamua kuwafikisha mahakamani badala ya kuyazungumza, huku wengine wakiomba serikali kuongeza mishahara kutokana na taaluma ya walimu haitoi fursa ya kufanya shughuli nyingine za kuingizia kipato, jambo ambalo linasababishia waishi kwa mshahara wa shilingi 245,000 tu.
Mimi nilikuwa naomba serikali nje ya chama cha walimu itufikirie yenyewe kwamba watu kwa kupitia chama cha walimu, of course kama sheria zilikuwa zimekiukwa na CWT, lakini serikali kama serikali inaelewa fika matatizo ya walimu, hasa haya ya mshahara, kwamba mshahara hautoshelezi, mshahara unaishia labda siku 7.
Of course maamuzi ya mahakama tumeyasikia, lakini kwanza tutoe masikitiko yetu makubwa sana. Serikali kwetu sisi ni mwajiri wetu. Hatukutegemea kabisa kwamba serikali katika mgogoro huu wangetupeleka mahakamani kwamba wawastaki watumishi wake. Kwanza hilo tunasikitika sana. Lakini mbili, tunayowaomba ni mambo ya msingi ambayo serikali ilitakiwa ikae meza moja na viongozi wa chama wajadili kwamba sisi tunataka mshahara 100%. Serikali iseme haina 100%, iseme kiasi gani wanacho.
Ni baadhi ya walimu na watu mbalimbali wakiwa nje ya jengo la Mahakama Kuu kitengo cha kazi mara baada ya Mahakama Kuu kutoa hukumu ya kesi ya serikali dhidi ya chama cha walimu. Kutoka hapa katika Mahakama Kuu kitengo cha kazi jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.